Hai, leo nitaelezea filamu inayokwenda kwa jina la Angel Has Fallen. Hii ni filamu inayozungumzia kisa cha Secret Agent ambaye alipewa kesi ya kumuua rais wa nchini Marekani. Je, nini hatima ya huyu mtaalamu? Ungana nami kufuatilia kisa hiki, lakini kabla ya kuendelea, kuna spoilers za kutosha hapo mbele. Karibu. Filamu yetu inaanzia nchini Marekani katika jimbo la Virginia. Hapa tunamwona kamanda mmoja wa jeshi anayekwenda kwa jina la Mike Bani akiwa ndani ya jengo moja, na huku jeshi kubwa likija kwa kasi kumvamia. Na baada ya kumaliza aliweza kutoka nje, na kumbe haya yalikuwa ni mazoezi ya kijeshi ambayo alikuja kuyafanya kwa rafiki yake mmoja anayekwenda kwa jina la Wedi. Wedi ambaye alikuwa ni mmiliki wa kambi hii binafsi ya kijeshi alimuita rafiki yake wa zamani aweze kuja kufanya mazoezi katika kambi hii. Baada ya pale, mtaalamu wetu alielekea nyumbani, lakini baada ya kufika, mke wake aliweza kumshauri ya kwamba kesho yake aelekee hospitalini kwa ajili ya uchunguzi, kwani aliona mume wake ni kama mtu anayesumbuliwa na kitu, lakini alikuwa anaficha. Na pindi asubuhi palipopambazuka, mtaalamu wetu Bani aliweza kuelekea hospitalini, ambapo baada ya vipimo daktari aliweza kumwambia ya kwamba aweze kuchukua muda wa kupumzika, kwani anasumbuliwa na maumivu katika mgongo wake, na hii imesababishwa na ajali ambazo alizipata katika vita zilizopita. Na pindi mtaalamu wetu alipofika kazini, Rais Alan Trumbull aliweza kumwambia ya kwamba anahitaji hawe director, yani mlinzi mkuu, hii akishika nafasi ya David Gentry ambaye muda wake ulikuwa tayari ushafika kikomo. Lakini leo hii Rais Trumbull pindi alipokuwa katika uvuvi wa samaki akiwa na jeshi lake la ulinzi, lakini bila kumsahau mlinzi wake Banning ambaye anayemwamini, leo hii waliweza kuvamiwa na droni ambazo zilikuwa zinatoka sehemu isiyojulikana. Na baada ya kufika pale, droni hizi zilikuwa zimebeba mabomu, kwani zilianza kulipua walinzi wote wa rais. Lakini Bani aliweza kujitahidi kumsaidia rais, ambapo katika kumsaidia kule waliweza kuingia wote ndani ya maji, na baada ya kuingia ndani ya maji ndiyo ikawa ponapona yao, na hii ikaleta tabu, kwani katika mashambulio haya waliweza kupona watu wawili tu, yani alipona rais pamoja na Mike Bani. Baada ya tukio hili tunaonyeshwa mtaalamu wetu Mike Bani akiwa hospitalini, na hii pindi alipokuwa anapata fahamu aliweza kujikuta ya kwamba mkononi mwake tayari ashafungwa pingu na pembeni yake alikuwepo special agent toka FBI anayekwenda kwa jina la Helen. Miss Helen pindi alipomuona Bani ameamka akaanza kumuuliza kwamba wenzie aliyeshirikiana nao katika hatua hii ya kuhitaji kumuua rais ni kina nani. Hivyo Bani wakati anashangaa, huku tunamuona Rais Trump akiwa katika hali mbaya, kwani ajali ile ilikuwa imemfanya abaki katika koma. Hivyo Bani kwa kuwa alikuwa anashukiwa kwamba yeye ni mmoja kati ya watu waliohusika kuhitaji kumuua rais, wakawa wanamsafirisha kumpeleka katika gereza fulani, lakini pindi walipokuwa wanamsafirisha waliweza kuvamiwa na gari ambazo zilikuwa hazijulikani. Pindi zilivyofika pale ziliweza kuua maskari wote na kumchukua Bani. Na pindi Mike Bani alivyochukuliwa katika gari zile, aliweza kujitetea na kuwapiga watu hawa, na baada ya kuwakalisha watu hawa, pindi alipokuwa anatoka, alivyowavua kinyago, aliweza kugundua ya kwamba hawa ni watu waliotoka katika kampuni ya Salient Global, na kampuni hii ilikuwa inamilikiwa na rafiki yake ambaye siku kadhaa zilizopita alikuwa katika kambi yake akifanya mazoezi. Na kwa hatua hii mtaalamu wetu Bani aligundua ya kwamba rafiki yake ndiyo mtu aliyefanya tukio lile na kuhitaji kumpa kesi ile mtaalamu wetu. Na hivyo kwa kugundua vile, mtaalamu wetu akaanza harakati za kukimbia, ambapo hatua ya kwanza aliweza kwenda katika sheli ambayo ilikuwa karibu, na pindi alipofika aliweza kutumia simu ya nje kumpigia mke wake aliyekuwepo nyumbani, na kwa hii kumpa taarifa ya kwamba yeye yupo salama na hivyo yupo katika mpango wa kuweza kumtafuta mtu halisi ambaye atakuwa amehusika katika ugaidi huu wa kuhitaji kumuua rais. Lakini pindi watu hawa walipokuwa wanaongea, hii ikawapa signal watu toka FBI, ambapo askari Helen akaanza kufuatilia simu ile imetoka wapi. Lakini pindi mtaalamu wetu anaendelea kuongea na simu na huku maskari polisi wakitraki location yake, waliweza kutokea watu wawili waendesha malori na hivyo wakahitaji kumteka Mr. Bani, lakini Mr. Bani aliweza kuwawahi watu hawa na hivyo kuchukua lori lao na kuanza kulitumia kukimbia kutoka katika mji ule. Lakini katika harakati hizi za kukimbia, nyuma alikuwa anafuatwa na maskari polisi akiwemo agent toka FBI anayekwenda kwa jina la Helen. Lakini mtaalamu wetu Bani alifanikiwa kutoroka, Na hivyo safari yake ikampeleka katika maficho ya baba yake ambaye alikuwa anakaa magharibi ya Virginia. Na tukirudi Ikulu leo hii tunakutana na makamu wa rais anayekwenda kwa jina la Martin Kilby. Leo hii aliweza kuapishwa kuwa rais, na hii ni baada ya kuona Rais Trump bado hajapata fahamu. Na baada ya Martin Kilby kuweza kuapishwa kuwa rais, aliweza kusimama na kuita waandishi wa habari na kusema ya kwamba Mike Banning akishirikiana na serikali ya nchini Urusi, wao ndio watu waliohusika kuhitaji kumuua Rais Trump. Na huku upande wa pili Banning pindi alipofika kwa baba yake Clay, leo hii jioni waliweza kuona wauaji kutoka katika kundi la Salient wakikaribia nyumba ile na kuhitaji kuwaua, na ndipo Clay baba yake na Banning alivyotoka nje na kwenda kutoa mitego yake ya mabomu na kuua jeshi lote lililofika maeneo pale. Na baada ya kitendo kile, asubuhi na mapema waliweza kuondoka na kugawana majukumu, ambapo baba yake na Banning aliweza kuelekea nyumbani kwenda kumsaidia mke wa Banning pamoja na mjukuu wake, na Banning naye alikuwa anaelekea hospitalini kwenda kuonana na Rais Trump. Lakini agent wa FBI anayekwenda kwa jina la Helen leo hii baada ya kufika katika makazi ambayo alikuwa anakaa Clay magharibi ya Virginia, aliweza kukuta jeshi la Salient Group, ambapo baada ya kulikuta pale ndipo akagundua mtaalamu wetu Banning ni mtu aliyesingiziwa, kwani wahusika walikuwa ni watu wa Salient Global. Na ndipo yeye pamoja na agent mwenzie anayekwenda kwa jina la Mirez walipoelekea mpaka makao makuu ya Salient kwenda kuonana na mtaalamu Wade. Lakini baada ya kufika pale na kujaribu kumpiga mikwala Wade, mtaalamu wetu aliweza kuwaua wote. Na baada ya kuwaua maajenti hawa, Banning tunaonyeshwa akifika hospitalini, ambapo pindi alipofika alikuta Rais Trump alishapata fahamu, na baada ya kuwa ashapata fahamu aliweza kutoa amri ya kwamba Mike Banning aweze kuachiwa na aende akaongee naye. Na hapa ndipo inajulikana ya kwamba makamu wa rais anayekwenda kwa jina la Martin, yeye ndiye aliyepanga mipango ya kuhitaji kumuua rais akishirikiana na mtaalamu Wade. Na ndipo watu wale walivyoona ya kwamba rais amepata fahamu, hivyo wakapanga mipango mingine ya kuhitaji kwenda kumuua hospitalini pale, ambapo jeshi la Wade liliweza kwenda hospitalini pale na kuweza kuongeza oksijeni pamoja na nitrojeni, na hiyo alifanya hivi ili jengo lote la hospitalini liweze kulipuka na rais akiwemo ndani yake, ili kazi yao iwe imekwenda kwa urahisi zaidi. Lakini walichokuwa wakifahamu ya kwamba Banning tayari alikuwa ashafika akishirikiana na mtaalamu Gentry, ambapo baada ya mtaalamu Banning kuweza kugundua jambo lile, aliweza kumchukua Rais Trump na kuhitaji kumuondoa sehemu ile. Lakini akiwa katika harakati zile za kumtoa rais katika hospitali hii kabla ya kuweza kulipuka, huku jeshi la Salient Global likiongozwa na Wade lilikuwa linakuja spidi spidi kuweza kumaliza kazi yao wapate mtonyo wao. Na ndipo Mike Banning pindi alipokuwa anamtoa rais hospitalini pale, baada ya kufika tu nje waliweza kuzuiliwa na kundi la Wade, ambapo waliweza kuuliwa askari wengi ambao wanafanya kazi kwa Mike. Lakini hii haikuweza kuwakatisha tamaa, ambapo Mike Banning aliweza kumchukua rais mpaka katika jengo la pili ili aweze kuimarisha ulinzi ule, japokuwa alikuwa amezidiwa. Lakini mtaalamu wetu aliweza kujitahidi kwa hali na mali, ambapo aliweza kupambana mpaka akaweza kulikalisha jeshi zima la Wade. Na Wade pindi alipokuwa anajaribu kutoroka pamoja na jeshi lake lililobaki, akiwa juu kabisa ya jengo lile akitumia helikopta, kabla tu hajapanda helikopta ile iliweza kulipuliwa na mtaalamu Mike Banning, hivyo akawa kabaki Wade peke yake. Na ndipo watu hawa marafiki wawili waliweza kuzichapa, ambapo mtaalamu Wade aliweza kukalishwa na Mike Banning, na baada ya kuweza kumkalisha mtaalamu huyu, hivyo misheni yake ya kuweza kumwokoa Rais Trump ikawa ishafanikiwa. Na baada ya pale Rais Trump aliweza kuelekea katika ofisi ya rais, ambapo pale aliweza kumkuta makamu wake Martin. Makamu huyu wa rais aliweza kukamatwa na kuenda kupelekwa jela kwa kosa la kuhitaji kumuua rais. Lakini pia babake na Mike leo hii anakubali kuishi na mwanaye mjini na kuacha kuishi polini peke yake. Na kwa hatua hii mtaalamu wetu Mike Banning alikuwa anajilaumu ya kuona ya kwamba ameshindwa kumlinda rais mpaka anahitaji kuuawa mikononi mwake, na hivyo leo hii alileta barua ya kuhitaji kujiuzulu katika position ya kumlinda rais. Lakini Rais Trump aliweza kukataa barua hii ya mtaalamu wetu kujiuzulu na hivyo kumpa nafasi ya kuwa mlinzi mkuu. Na hapa ndipo tunapofika mwisho wa picha yetu, lakini usikose vigongo vingine vitakapofuata.